Mtume kang'oka meno kwa ajili ya dini, wewe unataka kwenda Jannatu Firdausi kwa kuswali swali tu. Puuzi mkubwa wewe. Pepo ya nani hiyo utakayokwenda kwa kuswali swali, swala zenyewe viraka vitupu? Unasimama mawazo kibao, unakopa, unaiba, unadanganya, mwizi mkubwa hapo hapo kwenye swala, kibaka hapo hapo kwenye swala, mbazirifu hapo hapo kwenye swala, mzinifu hapo hapo kwenye swala, muongo hapo hapo kwenye swala, unatesa wenzako, alafu unaona unataka kwenda peponi Firdausi na Mtume kwa sababu una sigda kubwa kaa chapati la kitu lililongua. Hakuna pepo ya namna hiyo, huwezi kwenda Firdausi hivyo. Jannatu Firdausi ni pepo ya juu sana, watakwenda watu waliojiandaa, wakafanya jitihada, wakakubali kupoteza mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. We huwezi leo kwenda Firdausi na Hamza bin Abi Talib, huwezi kwenda kule na Hamza aliyekuwa baba mdogo wa Mtume, ameingia amepata shida katika vita vya Uhud. Hamza amekatwa maini yake na watu wakachangua maini yake wakachezea pembeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe hujakatwa hata kiwembe, polisi pia hawajakushika kwa ajili ya dini. Wewe unataka kwenda peponi kaa bibi harusi tu, eti kwa sababu tu unaswali swali. Pepo ya kuswali swali hakuna, uongo mtupu. Ka kuna mtu ana haya, ukiswali sana unaenda peponi, mimi ninaitafuta. Hakuna pepo ya hivyo, tusidanganyane. Wewe kama unaona hujapata misukosuko katika dini, kazi yako kuswali swali tu, huna jambo lolote la mali la amali unalolifanya kwa ajili ya kusukuma mbele Uislamu, wewe bwana huna cha kwenda peponi Firdaus. Mungu hawezi kuwadhalimu kiasi ambacho akupeleke wewe kama bibi harusi wakati kina Umar wamepigwa mapanga katika swala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sote tunajua kwamba Umar bin Khattab kapigwa panga katika swala ya alfajiri. Sote tunajua kwamba Uthman bin Affan kapigwa panga katika swala ya alfajiri. Katika swala ya alasiri alikuwa akisoma Qur'ani. Sote tunajua. Sote tunajua kwamba Ali bin Abi Talib kapigwa panga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sote tunajua kwamba wapo maswahaba wameteseka, wamevunjika miguu, wamekatika miguu yao kwa ajili ya Allah, wamekatika mikono yao kwa ajili ya Allah. Mtu yuko vitani anapigana vita, kashika bendera ya Uislamu kushoto, kulia anapanga, anapigana, kafiri anakata mkono wenye ulioshika bendera ya Uislamu. Muislamu anaona tabu kuona bendera ya la ilaha illallah inateremka chini, anaamua kuinusuru jina la Mwenyezi Mungu, anaachia panga, anakamata ile bendera, jina la Mwenyezi Mungu lisiteremke kwa ajili ya Allah. Anaona shida jina la Mwenyezi Mungu kuanguka, na yeye yuko juu ya mnyama. Kafiri anatumia nafasi hiyo hiyo, anakata mkono wa pili. Muislamu anaona tabu kuona bendera inateremka, anapeleka vibingu viwili vya mikono, anakamata bendera ili kuhakikisha la ilaha illallah haiteremki chini. Kafiri anatumia nafasi hiyo, anakata kichwa. Mtu anakwenda chini ameshikilia vibingu viwili, ameshikilia bendera, anakwenda chini, anapenda Muislamu mwingine anapanda kwa ajili ya kupigana. Unaona mwenzako kesha kufa pale, unashika bendera, naona peleka nafsi yako kwa ajili ya kufa. Huyo aende Firdausi, naona swali tu msikiti wa Mbuyuni hujachanjwa hata kiwembe kwa ajili ya Mungu, unaona nataka Firdausi. Usijidanganye mabwana, mimi kumuuzia mtu pepo bila sababu siwezi. Si na hiyo pepo, lakini pia naona kumgawia mtu kirahisi ngumu. Maana wapo mashehe wengine yeye kukugawia pepo wala haoni tabu. Unamsikia tu anakwambia kwa hii sadaka yako uliyotoa hapa shilingi 3,000, inshallah wewe ni Jannatu Firdausi. Sadaka 3,000 uende Firdausi wewe? Tunaweza kukuta 3,000 yenyewe imeenda kufanya shughuli ya maulidi. Mfano tunasema, usije ukasema nakataza maulidi, maana watu wengine hawakawiagi. Nimesema mfano tu huo. Yaani wewe kwa sadaka yako 3,000 ya kununua kilo 3 za mchele kwa ajili ya maulidi uende Jannatu Firdausi, acha uongo bwana. Tusipeane pepo za hivyo. Pepo sio jambo dogo jamani. Pepo jambo kubwa. Mtume sallallahu anasema sikio halijasikia, jicho halijaona, wala moyo haujapata kufikiria thamani ya pepo. Unafikiri kitu kidogo hicho? Kitu kikubwa hicho. Huwezi kupewa tu kwa shilingi 3,000 za kununua mchele kwa ajili ya watu waupuge wali, wewe tena Jannatu Firdausi. Uongo huo bwana. Unaweza ukafikiriwa peponi, lakini ndio hizo hizo za chini chini. Hivi watu wanaoishi hapa Zanzibar sehemu bora kuliko zote wanaoishi watu mahehe wapi? Migombani huko huko ndo wanaishi watu waliotulia, wenye akili zao, wenye fedha.
Sasa ninakuuliza mie, Migombani sawa sawa na Mji Mkongwe panafanana? Nyumba ya Mgombani na Mji Mkongwe sawa sawa? Nyumba imejazwa chokaa, ukiingia ndani inanuka vumbi ya miaka 600 iliyopita, utafanana na nyumba iliyojengwa leo na kigae cha kufa mtu? Sasa Firdausi ndio kama Mgombani, yani nyumba imejengwa imetulia, huwezi kufananisha na huko pangu pakavu tia mchuzi. Tumuombe Mungu tuingie peponi, lakini hizo pepo za pangu pakavu tia mchuzi kama mie. Ila ni bora ukawe mlinzi wa geti la peponi kuliko kuwa bosi motoni. Maana mabwana peponi itamta ngumu kidogo motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Ndugu zangu Waislamu, idara ya sita ni idara ya FNBs ambao wao kazi yao ni kushughulikia hali ya hewa. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni kwa muda huu kuweza kusikiliza maneno haya mawili matatu tumekumbushana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu inshallah, na yawe maneno yenye faida katika maisha yetu ya dunia na akhera. Ndugu zangu Waislamu, mwisho namalizia, maana nimeshamaliza sasa maudhui, labda nitumie nafasi hii kuzungumza sasa na Waislamu juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, wale ambao walikuwa hawajapata VCD za Dr. Sule.